Wananchi wa kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga wamefungua mashauri 8 dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, halmashauri ya kijiji cha Msomera, halmashauri ya wilaya Handeni pamoja na wananchi waliohamishiwa kutoka wilaya Ngorongoro, akiwemo mbunge wa zamani Telele Kaika, Enoki Kimai na Lameki Abraham kwa kudai kuvamiwa ardhi yao na serikali na wananchi hao wa Ngorongoro. Nje ya mahakama tulizungumza na mawakili upande wa waliofungua kesi hizo ambao ni wakili Alais Melau na John Laurumbe. Wameeleza kuwa kesi hizo zimekuja kwa ajili ya kutajwa, lakini zimepangwa kutajwa tena tarehe 16 Oktoba mwaka huu.
Naitwa wakili Alais Melau, ni wakili wa kujitegemea na leo katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Tanga tumeweza kuingia baadhi ya mashauri ambayo inahusu watu wa Msomera, na ndugu hawa wamefungua mashauri 8 ambayo inahusu watu mbalimbali pamoja na serikali. Kwa maana hiyo kwamba tumeweza kufungua mashauri 8 na sisi tunawakilisha hawa wananchi mahakamani, na kesi kubwa zaidi hizi ni juu ya masuala ya ardhi ambayo kimsingi ni kwamba kuna watu wamevamia ardhi yao, ikiwemo watu waliokuwa wamesafirishwa kutoka Ngorongoro kupelekwa kijiji cha Msomera. Kwa maana hiyo kwamba sisi kama mawakili wateja wetu hapa wametupa kazi ya kuwawakilisha, lakini pia kuwakilisha mahakamani kama kawaida, na kesi hazijafika mbali bado. Kimsingi kesi ziko kwenye hatua ya kutajwa, na baada ya hapo tutajua nini kitakachoendelea wakati wa hatua za usikilizwaji. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wananchi hawa wa kijiji cha Msomera wamefungua kesi 8, na katika kesi hizi wamewashtaki watu waliovamia maeneo yao, na hawa watu waliovamia wanadai kwamba au wanasema kwamba wameletwa na serikali kutoka Ngorongoro. Kwa maana hiyo kwamba kazi yetu kubwa kama mawakili ni kuwatetea wananchi wao kama walipotupa kazi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wako baadhi ya watu ambayo wameshtakiwa. Kwa mfano kwamba katika kesi ya Mwarabu Penet, yeye amewashtaki baadhi ya watu kama mbunge wa zamani wa wilaya Ngorongoro anaitwa Sainingo Kaiki Telele, akiwepo pia wengine ambao anaitwa Joshua Sindila na wengine tu wengi ambayo wamewashtaki katika Mahakama Kuu ya Tanga. Hivyo basi sisi tunaona kama njia mojawapo ya hawa wananchi kudai haki ni kufika mahakamani.
Msingi hawa wananchi ambao ni wakazi wa Msomera wamefungua kesi ya ardhi katika Mahakama Kuu Masijala ya Tanga, na hoja yao ya msingi ni kwamba wanaomba mahakama iweze kuwatamka kama ni wamiliki halali kwenye maeneo ambayo wamemilikishwa kihalali wakiwa na hati za umiliki katika maeneo hayo ambao wamepewa na ofisi za ambao ni halmashauri pamoja na kijiji, wamewapa watu hao umiliki katika maeneo hayo, na vile vile wana hati ambapo kuna watu ambao wamekuja 2022 wakavamia katika maeneo hayo na kuweka majengo na kuwanyima ile haki yao ya kumiliki ardhi hiyo. Kwa hiyo kwa msingi hoja yao ndio hii ambao wameipeleka mahakamani, wao wakiomba mahakama itamke sasa kwamba wao ndio wamiliki halali wa maeneo hayo, na kwa sababu wana haki, wanaona kwamba wana haki kwa sababu wana hati za umiliki katika maeneo hayo. Kwa hiyo kimsingi hilo ndio shauri ambalo liko mahakamani na wamefungua kulingana na kila mtu aliyeingia katika ardhi hiyo. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja ameshtaki watu watano, ikiwepo halmashauri, ikiwepo ofisi ya kijiji, ikiwepo vile vile mwanasheria mkuu wa serikali kama watu ambao ni custodian wa ardhi hapa Tanzania. Kwa hiyo kimsingi ndio hoja yao ambayo bado kesi ipo kwenye hatua za awali za kutajwa, na tukisubiria pia tuweze kupata majibu ya serikali ili tujue kwamba na mahakama iweze kujua nini kiini cha mgogoro wao kati ya wananchi hao wa Msomera. Wananchi ambao inaonekana kwamba wana hati kwa sababu kuna kijiji kina hati, kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanatambulika katika kijiji hicho cha Msomera, na vile vile wamepewa Umiliki kwa kuwa na nyaraka mbalimbali za kuonyesha kwamba ni watu wenye haki katika maeneo hayo. Kimsingi kwa leo kesi imekuja kwa ajili ya kutajwa mbele ya majaji tofauti, ambapo kwa leo kwa upande wa serikali wameweza kutupa majibu yao ambao wanawakilisha halmashauri, wanawakilisha vile vile kijiji cha Msomera. Kwa hiyo leo tumeweza kupata majibu yao ambao mahakamani vile vile tuliomba kuleta majibu nyongeza kwa ajili ya kile ambacho wamekijibu wanasheria wa serikali. Na hao wengine ambao inaonekana hawakuweza kupatikana, basi mawakili ambao tunawakilisha wananchi hawa tumeomba kupatiwa summons zingine kwa ajili ya kuwaita hawa waje nao kwenye shauri ili kesi iweze kuanza. Kesi ambazo zimefunguliwa ni kwamba kuna wananchi mmoja mmoja ambao amefungua shauri. Mwananchi mmoja wapo anaitwa Mwarabu Penet, mwingine anaitwa Emmanuel Kilusu, mwingine anaitwa Tango Noyare, mwingine anaitwa Jackson Leng'ong'wa na mwingine vile vile anaitwa Isaka Komba. Ndio wananchi ambao wamefungua, kila mtu anadai umiliki by individual, ambao kila mtu ameweza kuonyesha kwamba yeye ana kitu anachokidai katika ardhi hii ambayo imeingiliwa na watu wengine ambao sasa inaonekana kwamba serikali imewapa watu wengine ambao na kuacha wao ambao ni wamiliki wa awali katika maeneo hayo. Na kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 16 mwezi wa 10 ambapo ndio itakuja kwa ajili ya kutajwa mbele ya jaji husika, na vile vile tumepewa hizo tarehe kwa ajili ya kuleta vile vile ndani ya siku 7 tu tumeleta majibu yetu kujibu hati ya utetezi wa upande wa serikali. Kesi moja hapo ambayo imefunguliwa ni 19324 ya mwaka 2024. Hiyo ni mojawapo ya kesi ambayo iko katika Mahakama Kuu Masjala ya Tanga.
Kama alivyosema wakili ni kwamba kesi zilizofunguliwa ni kesi ya moja moja, ya mtu moja moja ambayo wamewashtaki watu mbalimbali wakiwemo wale wananchi ambao wametoka Ngorongoro kuja katika kijiji cha Msomera. Na kimsingi ni kwamba hizi kesi au hao wananchi madai yao makubwa ni ardhi, kwa sababu hawa wamemiliki ardhi kabla, lakini wanashangaa kwamba wanaletwa watu wengine tofauti wanakuja kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba shauri ambalo walilofungua wananchi hawa ni shauri ambalo inahusiana na kudai ardhi yao ambayo serikali imewaleta watu wengine. Na kwa maana hiyo kwamba wao kama wananchi wametupa kazi kama mawakili ya kuwawakilisha wao mahakamani kwa ajili ya kuwasaidia waweze kupata haki zao. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kesi hizi au wananchi hawa waliopelekwa kwenye maeneo ya hawa walalamikaji kwenye kesi hizi ni wananchi wa Ngorongoro ambao wametoka Ngorongoro wakaenda kwenye maeneo hayo, na hawa watu wamekuta maeneo haya yana watu na hawa watu wana hati, kimsingi wana document zote za kisheria za kijiji ambayo inaonyesha umiliki ni wao. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunaona kama hawa wananchi hawa ambao wako hapa wao wanadai haki yao kwa taratibu za mahakama, na pindi sasa ambapo tutaanza kusikiliza hizi kesi basi wataweza kujua au wataweza kupata haki zao kwa njia ambayo wao wanafikiri kwamba ni sahihi. Kwa hiyo na sisi tunaona kwamba hatua hizi ambazo wameweza kuzichukua kama wateja wetu ni hatua za msingi, na sisi tuko tayari kwa ajili hasa ya kuwasaidia katika kesi hizi. Katika kesi ambazo tulizonazo mahakamani wameshtaki watu mbalimbali. Kati ya watu ambao wameshtakiwa wale watu walioletwa kwenye maeneo yao ambao tunawaita ni wavamizi au trespassers, wamewashtaki. Lakini pia wameshtaki serikali, kwa maana wameshtaki halmashauri ya kijiji, wameshtaki halmashauri ya wilaya, halmashauri ya Handeni, na wameshtaki pia mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini kuna taasisi zingine za serikali ambao wameshtaki kama RUWASA, wale ambao wamechukua yale maeneo yao kama maeneo yao. Kwa hiyo si wananchi tu walioletwa wameshtakiwa, hata na serikali pia wamekuwa sehemu ya hizi kesi kwa sababu wao ndio wamewaleta. Kwa hiyo ndio hao ndio watu walioshtakiwa. Ya kesi zote 8 ziko kwenye hatua za awali za kutajwa. Kwa hiyo kwa maana zote zimesajiliwa na zimepewa namba, na sasa kesi 6 zitakuja tarehe 16 mwezi wa 10 kwa ajili ya kutajwa.
Na kupanga vitu vingine ambavyo au orders zingine au necessary orders zingine za kimahakama. Kwa hiyo nafikiri zote zitakuja na zingine mbili zitakuja tarehe 1 mwezi wa 10 ambazo zote zinakuja for necessary orders au kwa ajili ya kutajwa. Ya summons ni kwamba tuliweza kupewa summons mwanzo, tulijaribu kuwa save au kuwapa wale ambao tunatakiwa kuwapa, lakini imekuwa na mgwamo fulani kwa sababu ya wao wanakwepa. In fact, na tuna changamoto moja, tumeenda kule kwa kutumia huyu court processor server, tukamtuma akaenda pila amempa summons mtendaji, lakini mwisho wa siku tunasikia summons hazipo, mtendaji kapeana. Sasa hatujui kampa nani, summons zimepotea. Kwa hiyo ilibidi tuombe summons zingine mahakamani kwa ajili ya kwenda tena kuwa save ili waje mahakamani, lakini tumeweza kusave taasisi zote za serikali na wao wamekuja mahakamani na wameshajibu hati ya utetezi kwa upande wao. Kwa hiyo taasisi zingine hizi summons tunazochukua ni za watu wale moja moja ambao inaonekana kwamba hawataki kuzipokea kule kijijini.
Kwa maana kwamba kiufupi wanaidharau mahakama.
Ya wanakwepa kuja mahakamani.
Kwa hiyo summons mmepewa, mnapelekea.
Summons tumepewa leo na tutawapelekea tena kwa ajili ya wao wito wao kuja mahakamani. Watu ambao tunawapelekea, kwa mfano kwa kesi za leo, kuna mtu anaitwa Kajura na hata huyu anaitwa Saningo Telele na wengine tu wengi ambao walikuwa hawajapokea hizi summons. Yakitaji yake kwa sababu ilikuwa ni hatua ya awali. Kwa hiyo kesi leo zimetajwa na tumeweza kuomba kupewa summons zingine kwa sababu kuna wale watu ambao hawajapatikana tulipopata zile summons, na mahakama imekubali itatupa summons hizo, na sasa hizo summons tutazichukua na kuwapa tena kwa ajili ya kuwapa kule kijijini wale washtakiwa wote. Kwa hiyo wanatakiwa wazipate ili waje mahakamani tarehe 16. Kwa hiyo kesi yetu kesi 6 zitakuja hiyo tarehe 16 kwa ajili ya kutajwa, lakini pia kwa ajili ya kupanga necessary orders zile ambazo mahakama au taratibu zingine ambazo za kimahakama ambazo zitakazoendelea. Kwa hiyo nafikiri tutaenda nyumbani, lakini tutakuja tena hiyo tarehe 16. Japo kuna wengine watatakiwa kuja mahakamani tarehe 1 ambao ni Sauda na mwenzake Isaka Komba. Kwa hiyo wao watakuja tarehe 1, kwa maana kwamba tutakuwa na hiyo kesi yao tarehe 1. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kesi yetu kwa leo imeahirishwa mpaka tarehe hiyo 16. Kwa hiyo nafikiri tumeelewa, si ndio? Ya, na tuendelee tu kuwa wavumilivu, tufuate taratibu za kimahakama mpaka pale ambapo tutaona kesi yetu imeanza kusikilizwa.